Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye kwa sasa ameweza kuisaidia klabu ya soka ya ASEC Mimosas kwa msimu wa pili ndani ya nchi ya Ivory Coast kutwaa ubingwa wa ligi kuu nchini humo. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu Stephan Aziz Ki ameweza kuingia katika headlines kuvigonganisha vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, Simba na Yanga, kwa sababu ya performance yake nzuri ambayo ameweza kuionyesha kunako mishindano ya kombe la shirikisho barani Afrika pale walipokutana na klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi. Lakini mchezaji huyu Stephan Aziz Ki ameweza kucheza michezo sita kunako hatua ya makundi, na katika michezo sita hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika amefanikiwa kufunga magoli 4 na kutoa asisti moja. Kwa hiyo amehusika katika magoli 5 ndani ya michezo sita ambayo amecheza katika kombe la shirikisho barani Afrika, si tu katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas, basi kunako timu ya taifa ya Burkina Faso mchezaji huyu ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Sasa kwa upande mwingine, mchezaji huyu, taarifa za awali zilikuwa zikisema kwamba klabu ya soka ya Yanga imemsajili, lakini baadaye upepo ukaja kubadilika na kudai Simba ndiyo iliyomsajili kwa fedha zinazokadiriwa kuwa milioni 644 fedha taslim za Kitanzania. Sasa mara baada ya taarifa hizo kusambaa kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno, na mara baada ya Manara kutoa neno kupitia kwa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Simba, ameweza kumjibu kuhusiana na sakata la Stephan Aziz Ki, mchezaji ambaye amekuwa star kwa kipindi cha muda mfupi tu ndani ya Tanzania. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unamkubali Stephan Aziz Ki, hebu like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako nini mtazamo wako? Je, Stephan Aziz Ki akicheza Simba ama Yanga, je, ni timu gani ambayo ataweza kung'aa zaidi? Hebu nenda eneo la comment ka comment, ni Simba ama ni Yanga? Sasa kupitia kwa Manara katika ukurasa wake wa Instagram, Manara ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Bugatti Trophies, akimaanisha kwamba Manara makombe. Kisha kwa chini akaandika hivi: mwanamme kazini, akaweka viimoji vya moto. Kisha akaandika hivi: nishashinda ubingwa wa ligi kuu mara 4 nikiongeza ya mwaka huu jumla 5. Hayupo Mtanzania yoyote iwe kwa mchezaji au kiongozi aliyewahi kushinda mataji 5 mfululizo ya nchi toka karne hii imeanza. Nishashinda ngao ya jamii 5 mfululizo, another record. Nimeshinda FA 3 na hii ya mwaka huu inakuwa ya 4. Halafu anatokea Juni Julai 1, kavaa suruali yake ya satini, anaenda kupiga picha na makombe. Wakati ujio wake umewaletea gundu makolo. Hapa akimtagi kwamba ni Ahmed Ali amejitokeza katika klabu ya soka ya Simba, kaenda kupiga picha na yale makombe, basi kaletea gundu na ndio maana Simba imekosa ubingwa. Kisha kwa chini Manara akaendelea kusema hivi: nyie nyie, akaweka vimoji vya makengeza. Kisha akaandika hivi: kwa nini asipige picha na bukubuku, akimaanisha kwamba kwa nini Ahmed Ali asipige picha na bukubuku, ambapo katika Azam TV wameweza kuzindua program maalum wa mashindano maalum la nani zaidi, na Simba ndio wanaongoza, imepelekea mpaka Yanga kujitoa. Kwa hiyo Manara anaamini kwamba kule Simba ndio mabingwa, basi Ahmed Ali ajipige picha na hizo bukubuku. Kisha kwa chini Manara akamalizia kijembe kizito kuhusiana na ujio wa Aziz Ki. Manara anasema hivi: NB, naomba media ya Tanzania ifanye bato na atakayeshindwa kuhusu Azizi afungiwe maisha kujihusisha na mpira. Mimi naongezea, nitahama Masaki kwenda kuishi kijiwe Samli na suti kweli namwachia, aache kuvaa pazia za mitumba anazopewa na Ali Manyagu. Beauty beauty, save the date tarehe 29 ya mwezi wa 6 2022. Hapa akimaanisha kwamba watu wote wawe mkao wa kumpokea Stephan Aziz Ki ambapo atatambulishwa Yanga tarehe 29 ya mwezi wa 6 2022. Sasa mara baada ya Manara Kuongea maneno hayo kupitia kwa Ahmed Ally, ameweza kumjibu Bugatti kuhusiana na sakata hili ambalo limeweza kutrendi sana kuhusiana na Aziz Ki kuhusishwa kujiunga na Simba huku akihusishwa kujiunga na Yanga Sports Club. Ahmed amemjibu Manara kwa kusema hivi. Kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuiposti picha kama inavyoonekana katika video yetu ikimwonyesha Karim Konate pamoja na Stephan Aziz Ki. Hawa wote ni wachezaji ambao wamecheza kwa performance ya hali ya juu kunako kikosi cha ASEC Mimosas. Karim Konate ni mshambuliaji hatari sana kuwahi kutokea katika bara hili la Afrika akiwa na umri mdogo tu miaka 19, lakini bara lake si la kitoto. Mara baada ya Ahmed Ally kuposti picha hiyo kwa chini, Ahmed Ally kama kawaida akaporomosha naye ujumbe mzito. Ahmed Ally anasema hivi: hebu tujadili hii kitu, lakini tujadili kwa kutumia akili. Baada ya ASEC Mimosas kucheza na Simba, vyombo vyote vya habari, mashabiki na wachambuzi hapa nchini tukaanza kumzungumzia Aziz Ki. Kwetu sisi mashabiki wa soka Tanzania, mchezaji mzuri kwenye kikosi cha ASEC ni Aziz Ki. Wakati sisi tukiwa kwenye mjadala mzito huu kuhusu Azizi, timu inayoshiriki ligi ya Australia RB Salzburg inaenda ASEC Mimosas na kumchukua Karim Konate na kumwacha Aziz Ki. Hapa sikiliza kwa makini, yani kwa maana kwamba Ahmed Ally amesema kwamba Watanzania tulikuwa tukimgombania Aziz Ki katika kikosi cha ASEC Mimosas, lakini klabu ya RB Salzburg ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Australia ambapo kuna wachezaji wakubwa kama mchezaji kama Sadio Mane, mchezaji kama Takumi Minamino, Erling Haaland, wachezaji wengi wakubwa ka Ibrahimu Konate ambaye ni beki wa Liverpool kwa sasa, wote wamepita katika klabu hii. Basi imeenda katika klabu ya ASEC Mimosas na kumchukua mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Karim Konate na kumwacha Aziz Ki. Kisha kwa chini Ahmed Ally akaendelea kusema hivi, hapa sasa naomba tujadili kwa utulivu. Sisi kwa utaalamu wetu wote tumeona Aziz Ki, lakini timu kutoka Australia imemwona mtu mwingine kabisa. Ishu sio timu za Tanzania kumsajili Kanuti, ishu ni kwamba hatukumzungumzia kuwa ni mchezaji mzuri, kwa maana kwamba hapa Ahmed Ally ameweza kutoa kijembe hiki akimaanisha kwamba ndiyo klabu ya soka ya Yanga imemsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephan Aziz Ki, lakini kunako kikosi cha ASEC Mimosas kulikuwa na mchezaji mzuri zaidi ya Aziz Ki, ikionyesha kwamba Simba wamesanda ama wameshindwa kumsajili Aziz Ki. Kwa hiyo hata akisajiliwa Yanga ni mchezaji wa kawaida tu kwa mujibu wa Ahmed Ally, kwa sababu anaamini kama angekuwa mchezaji mzuri basi RB Salzburg inayoshiriki ligi kuu ya nchini Australia ingemchukua Aziz Ki na kumuacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Karim Konate. Lakini kwa upande mwingine Ahmed amemalizia kwa kusema tu issue sio timu za Tanzania kumsajili Konate, issue ni kwamba hatukumzungumzia kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Ahmed anaamini Aziz Ki ni wa kawaida tu na Karim Konate ndiye aliyekuwa mchezaji bora kunako kikosi cha ASEC Mimosas. Kwa hiyo si hata Yanga wakimsajili hawataumizwa na mchezaji huyu, ni wa kawaida sana. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na jinsi ambavyo Ahmed Ally amemjibu Manara. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.